Watu wamepoteza maisha kwa sababu ya rushwa. Wapo watu huduma zao za jamii hazikupatikana kwa sababu ya rushwa. Wapo watu hawakutengenezewa barabara zao kwa sababu ya rushwa. Nikiwa waziri, lakini nikiwa pia mbunge. Kwa hiyo ninaitambua na nafahamu kwa dhati dhambi ya rushwa. Kwenye maandiko matakatifu, katika vitabu vyote vya dini zote vinazungumzia madhara ya rushwa. Hata Yesu ambaye ndugu zangu Waislamu wanamuita Nabii Isa, naye aliuzwa kwa sababu ya vipande 6 vya rushwa. Rushwa ni mbaya. Najua serikali ninayoiongoza inapambana kwa nguvu sana swala la rushwa. Haya matokeo mnayoyaona ya kutengeneza hata barabara, ya kutengeneza vituo vya afya, miradi mbalimbali inayofumuka, mara mnanunua ndege, mara mnaleta miradi mikubwa kama bwawa la Nyerere, kujenga reli, kuleta miradi ya maji. Kila atakayekuwa anaona miradi ya namna hiyo katika eneo lake, ujue ni matokeo ya kupambana na rushwa. Na ndio maana ninawaomba ndugu zangu tuliohudhuria hapa na Watanzania wote na sisi viongozi, hebu tukasikilize maneno mazuri na mafundisho mazuri yaliyotolewa na vijana hawa kwamba rushwa inatuchelewesha. Rushwa hata kwenye uchaguzi inatuchelewesha. Analetwa mtu ambaye hakubaliki kwa sababu huku walitoa rushwa, wanamnyima watu. Rushwa imeleta madhara makubwa. Rushwa imetenganisha hata ndoa za watu. Unamkuta na mke wako anapewa rushwa na dume jingine huko, anakusahau huku. Hiyo nayo ni rushwa, mtaiita ni hongo, lakini ndiyo rushwa ya ngono. Unamkuta na mme wako, nisizungumze kwa akina baba tu, kwa akina mama tu, hata wanawake siku hizi wanatoa rushwa. Hata rushwa mtaiita ni hongo, lakini ndiyo rushwa ya ngono. Unamkuta na mme wako, nisizungumze kwa akina baba tu, kwa akina mama tu, hata wanawake siku hizi wanatoa rushwa. Hasa vijana, unanunuliwa gari mwanaume na mwanamke anayefanya kazi, unasahau hata mke wako. Rushwa. Ndio maana leo nimekuja na mke wangu ili nisionekane kwamba nimepewa rushwa. Hebu simama wakuone kabisa kwamba sijapewa rushwa, ili angalau niikwepe hii dhana ya rushwa. Niwaombe ndugu zangu wa Tanzania, kila mtu mahali alipo, hebu tupambane na rushwa. Tupambane na rushwa katika kila mahali. Hata maeneo ya ibada utakuta anayetoa rushwa sana mle ndiye anatambulika, saa nyingine anasimamishwa na kusema huyu ndiye mzuri. Nasema uongo ndugu zangu wachungaji na maaskofu? Niwaombe kwa siku hii ya leo ya tarehe 5, Watanzania wote tuanze kupambana na rushwa, na tupambane na rushwa kikamilifu kweli, kama ambavyo vijana hawa leo wameguswa kutueleza sisi wazazi wao Kwamba rushwa ni mbaya. Ninamshukuru waziri amewachangia hizo. Sasa sifa na vijana hawa ambao kwa kweli Mungu akawabariki tu, baadaye wakawe viongozi na wakapambane na hiyo rushwa ambao wameiimba leo. Ndugu zangu, niko hapa kwa ajili ya shughuli hii, lakini baadaye pia natakiwa niwahi pale Tunduma kwenda kumpokea rais wa Zambia kwa ajili ya kazi ya kufanya pale. Ninashukuru kwa miradi hii miwili ambayo mmoja ni wa hospitali ya wilaya. Tangu dunia iumbwe Tunduma hatukuweza kupata hospitali ya wilaya. Niwapongeze mawaziri wote wawili, waziri wa afya pamoja na waziri wa TAMISEMI, lakini mpongeze mheshimiwa mkuu wa mkoa. Mna mkuu wa mkoa mzuri sana. Na niwapongeze watendaji wa mkoa.